Uishi milele Queen Mother Akunta, tunakuabudu, tunakusifu na kukutukuza. Movie yetu leo inaanzia Kilingeni. Kiongozi wa hiki kikundi cha washirikina akamwambia leo ni siku ya kutoa kafara ya shahawa mlizozikusanya kwa ajili ya kumtolea the Great Queen Mother Akunta ili aweze kuwafungulia milango ya nyie kupata zaidi. Sugar Stella, weka kafara yako ndani ya chombo. Mizimu ya hiki kilinge hufyonza nyota za vijana waliolala na hii mishangazi kupitia shahawa zao na zinatolewa kwenye madhabahu hii ili hii mishangazi ipate zaidi. Alipomaliza kuweka kafara aliyokuwa amekusanya, kiongozi akamwambia mizimu ya Queen Mother Akunta itakubariki zaidi. Sugar Phil akatoa kafara aliyokuwa ameikusanya kwa mwezi mzima. Alipoipokea kiongozi wake akaikataa. Mizimu ya Queen Mother Akunta haijafurahishwa kabisa na ulichomtolea. Sugar Gold, weka kafara uliyoikusanya kwa ajili ya mizimu ya Queen Mother Akunta kwenye chombo. Huyu Sugar Gold ni kama alikuwa amepania kutoa kafara kubwa zaidi. Aliziweka hizo shahawa nyingi kinoma mpaka mizimu yenyewe ikafurahia. Kiongozi alipopokea akamwambia kuwa wewe utapokea mara mbili zaidi ya kile watakachopokea wenzako. Mizimu ya The Great Queen Mother Akunta imefurahia zaidi. Kumekucha, Sugar Stella akapeleka gari yake gereji kupata service. Fundi Ekene akafurahi sana baada ya kumuona, sababu huwa anamuokotesha kibunda cha kutosha baada ya kukamilisha kazi yake. Fundi, gari yangu inatoa milio ambayo sielewi, naomba uikague ili tujue shida ni nini. Halafu utakapomaliza matengenezo naomba unisogezee gari yangu ofisini kwangu. Ah, hamna shida mama, nitafanya kama ulivyosema. Sugar Stella alipoondoka, mshikaji wake Ekene wa kuitwa Alphonse akaanza kumpa story huku akiwa bize. E bana, unajua nimekutana na yule mshikaji wetu anaitwa Mike, hivi unamkumbuka? Baba Mike anasukuma gari kali ambalo hujawahi kuliona. Michael huyu huyu ambaye kula yake ilikuwa ni ya shida, huyo huyo Michael. Kama uamini, angalia ndinga hiyo inayokuja nyuma yako. Hii ndinga hiyo ya Michael ndio nayekwambia sasa, hiyo ndinga anasukuma Michael. Ekene akabisha, Michael hawezi kumiliki gari ya namna hiyo bwana. Aya, huyu ni nani? Nakuuliza huyu ni nani? Michael naye sifa ni nyingi, akaanza kumwaga vibunda. Ilikuwa ni neema kubwa sana kwa sababu hawakujua siku ya leo itamalizikaje. Turudi kwenye maisha ya Ekene baada ya kazi, anaishi na mdogo wake wa kike ambaye ni mlemavu wa macho. Maisha yao yametawaliwa na upendo mkubwa sana ndani yao. Walipoketi chini, Ekene akamwambia, leo nimekununulia kuku. Kakaangu, inaonekana leo ilikuwa siku nzuri sana huko kazini. Tena sana mdogo wangu. Si unamkumbuka yule mteja wangu niliyokuambia? Sasa leo nilimfanyia kazi yake na amenilipa vizuri mno. Mdogo mtu akafurahi kusikia habari njema kuhusiana na kazi ya kakake kuwa imekwenda vyema. Kesho yake Egune akiwa anatoka ndani akahisi kuna uwepo wa mtu jirani yake. Alipomuuliza ni nani, kabla hata hajajibu akamtambua kwa harufu yake kuwa ni Angel ambaye ni mpenzi wa kaka yake. Alifurahi kupita maelezo baada ya kuugusa mwili wake. Ekene akatoka na kumpokea kipenzi chake aliyekuwa masomoni kwa muda kidogo. Akalibeba begi lake na kumkaribisha ndani. Huku upande wa pili barabarani Sugar Gold analalama, shida ni nini hii gari? Leo ni siku ya tatu tu toka nimeitoa kwa fundi. Huyu fundi huwa anaitengeneza vizuri kweli hii gari. Wakati akijisemesha akapata wazo la kumpigia Sugar Stella ambaye ni mwenyeji wa eneo ambalo gari yake imeharibikia. Akamwambia gari yangu imeharibikia hapa huu mtaa wa Monte Casala Salt. Ekene akiwa amepoa na mpenzi wake Angel hapa gereji akiwa hana ili wala lile, simu yake ikaita. Kupokea alikuwa ni Sugar Stella. Akampa maelezo yale yale aliyokuwa amepewa na Sugar Gold. Ekene akamwaga mpenzi wake na kumwomba amsubiri kwa muda, kuna gari inahitaji matengenezo mtaa wa pili hapo. Ekene alipofika na kulikagua gari akamweleza Sugar Gold kwa aina ya tatizo ambalo nimeliona kwenye hili gari, itabidi tufike gereji kwa ajili ya matengenezo zaidi, ila kwa hapa tulipo nitaliweka sawa ili liweze kutufikisha gereji. Baada ya Ekene kufanya mafekeche wakajivuta hadi gereji. Ekene aliposhuka tu cha kwanza kumuuliza Alphonse ni Angel yuko wapi? Ameniaga kuwa anaelekea nyumbani kwa sababu amekuwa bored sana hapa. Walipokumbuka kuwa kuna mteja anahitaji huduma ikabidi wote waombe msamaha. Oh, samahani madam. Matengenezo yakaanza. Wakati wakiwa anaendelea na kazi, Ekene akamuita Amanda ambaye ni mdogo wake Alphonse ili aweze kumpa kampani mteja wao. Ekene akamtahadharisha kabisa, usiende kumpa maswali yako ya hisabati, huyo ni mteja. Kichwani mshangazi anawaza kwa sauti, huyu Ekene mbona ni mtanashati sana na mbona afanani na kazi ya umakenika anayoifanya. Amanda akayakatisha mawazo ya Sugar Gold baada ya kulileta benchi ili aweze kuketi. Ekene linapokuja swala la kazi ni mchakalikaji kweli kweli. Baada ya kufanya matengenezo kwa muda mrefu, akatesti mitambo, gari likawaka. Aya mama, gari lipo tayari kwa matumizi. Akamwambia tatizo lilikuwa ni fundi wako alikuwa hajaweka sawa nyaya za betri, ndio maana ilikuwa inaingiza sana misi, lakini tumeshalitibia hilo tatizo, alipo tena kwenye gari yako. Bi mkubwa akataka kujua matengenezo yamegharimu shilingi ngapi. Ah, ni naira 20,000 tu mama. Bi mkubwa kazama ndani ya gari na kutoka na kibunda. Akamwita Amanda na kumhesabia misimbazi miwili akampa kama sehemu ya shukrani ya kampani yake aliyompa. Kiasi chote kilichobaki mkononi mwake akampa Ekene. Ekene akamwambia ni 20,000 tu naira mama, mimi ndo nimekupa, wewe chukua. Ekene alipokea huku akitetemeka, kwani kibunda kilikuwa kingi sana. Hiyo ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Ekene, akahesabu kiasi kadhaa na kumpa Alphonse. Yaani tukipata wateja wa namna hii watano tu, mbona tumetoboa. Usiku wa siku hiyo Sugar Gold akiwa amejipumzisha nyumbani kwake akawa anawaza kwa sauti. Akajiuliza kwa nini nimekuwa nikimfikiria sana huyu kijana. Akajikuta akisema kwa kinywa, au nimempenda huyu kijana? Sababu toka mume wangu amefariki, hii ndio mara ya kwanza napata hisia kali juu ya mwanaume. Ni nini huyu kijana fundi amenifanyia mimi? Ekene, kwa nini napata hisia kali juu yako?
Kulipopambazuka, Sugar Gold akapokea ugeni wa binti yake aliyekuwa masomoni. Mama alipompokea akamwambia, kwa nini napata hisia kali kuwa hujatokea shule au ulikwenda kwa boyfriend wako? Angel akakiri kuwa ni kweli na kumwambia mama yake, do, umenikamata. Unajua kabisa wewe ndo mwanangu wa pekee, unatakiwa kunipa taarifa ya kila eneo unalolikanyaga. Mama, niliamini kuwa hutakuwa na wasiwasi juu yangu, ila soon utamuona mchumba wangu mama. Mama alikuwa anatoka wakaagana, kisha Sugar Gold akasepa zake. Mshangazi ukajisogeza hadi gereji kwa Ekene. Mwamba alipomuona akauliza, gari imeharibika tena? Hapana, gari yangu haijaharibika, ila nimekuja hapa kuomba date na wewe. Date na mimi mama? Hapana, siwezi toka hapa nikaiacha ofisi yangu, alafu pia nitawapa shida wateja wangu pindi watakaponikosa hapa garage. Sawa, vipi nikikulipa ili nifidie muda wako utakaoupoteza ukiwa na mimi? Ekene akataka kujua ni kiasi gani unachoweza kunipa ili niache shughuli zangu. Vipi kama nitakupa 100K? Madam, sijakuelewa, unamaanisha nitoke alafu utanipa naira 100,000? Yaani unanichukua hapa nikale alafu unanilipa? Sawa mama, lini unataka tutoke? Ah, kesho majira ya saa 10 jioni. Nachoomba unitumie account namba yako ili niweze kukuwekea hiyo pesa. Sawa mama, nakutumia kwenye simu yako, yani kabla hujaondoka hapa message itakuwa tayari imeshaingia. Sema ukiutazama huu Mshuga Gold kweli mshangazi kweli kweli. Una titi kubwa, tumbo kubwa, kasoro tu kalio. Ekene alipofika nyumbani akamweleza mdogo wake kilichotokea. He? 100K, huyo mwanamke inaonekana ana pesa sana. Najua utafanya naye chochote kibaya. Hapo mi nakupa ruhusa, nakubaliki uende. Egune, sihitaji ruhusa yako. Akituma tu hiyo pesa mi naenda. Meseji ikaingia kwenye simu ya Ekene. Egune akauliza ni nini iko? Ah, hii ni message tu. Alipofungua kuisoma akapiga ukunga mkubwa. Ametuma, ametuma, ametuma naira 100,000, naira 100,000. Yaani ilikuwa ni kama kipofu ameuona mwezi. Unachezea kibunda wewe. Ukawadia ule muda ambao Sugar Gold alikuwa akiutaka sana kuketi na Ekene. Akiwa anakula jorofu ya kuku, mshangazi ukataka umfahamu zaidi. Ekene akamtuliza kidogo ili amalizie utamu, kisha akashushia kidogo na kinywaji. Madam, kama unavyonifahamu mimi naitwa Ekene, ni mtoto yatima, nilipoteza wazazi wangu kwenye ajali ya gari na naishi na mdogo wangu wa kike ambaye pia alipoteza uwezo wake wa kuona. Ah, hiyo itakuwa ilikuwa ajali mbaya sana, ila kizuri madaktari walisema kuwa anaweza kuona kupitia operation. Kwa hiyo ni kiasi gani kinahitajika ili mdogo wako aweze kufanyiwa upasuaji? Ni kama naira milioni 4 ndio inayohitajika ili aweze kufanyiwa upasuaji, ila kuna kiasi nilichokihifadhi kama sehemu ya akiba. Nina imani kwa neema ya Mwenyezi Mungu mdogo wangu ataona tena. Mshangazi akasema historia yake imemgusa sana, vipi naweza nikaonana na mdogo wako? Ekene akamkubalia na kumwambia, najua sio vizuri kula alafu nikabakisha chakula, naomba nihifadhi sehemu ya hiki chakula ili nimpelekee mdogo wangu na yeye akauonje utamu wa hii kuku nayo kula hapa. Hapana, we kula, hiyo ni ya kwako, tukiwa tunaondoka hapa atatayarishiwa ya kwake. Kwa nini umenialika mimi na sio mafundi wengine? Ekene, sitaki kupindisha maneno ila acha niende moja kwa moja kwenye point. Sijui ni nini ulichonifanyia ila toka nimekuona nahisi kukupenda sana. Ekene kijiko kilikuwa kinaelekea kinywani, ikabidi agande kwanza. Haikuishia hapo tu, hata kutamka maneno kinywa kikawa ni kizito. Ikawa ni safari ya Ekene kumpeleka Sugar Gold kumuona mdogo wake Egune. Lilipofunguliwa geti, mdogo mtu akasema, bila shaka huyo ni kaka yangu kipenzi. Waswahili husema ukipewa kilema unapewa na mwendo. Kutokana na Egune kupoteza uwezo wake wa kuona, alibarikiwa sana uwezo wa kuhisi. Akatambua kuwa kuna mtu kaka yake ameambatana naye, akataka kujua ni nani. Ekene akamwambia kuwa nimeambatana na Madam Gold. Egune alifurahi sana kusikia hivyo, sababu taarifa za huyo madam alikuwa ameshapewa na kaka yake. Sura ya mshangazi ikaingiwa huzuni sana baada ya kumuona mdogo mtu. Sugar Gold akiwa amejipumzisha nyumbani kwake, binti yake akaja na sura iliyojawa na huzuni. Mama akauliza, kimekupata nini Angel? Mbona sijawahi kukuona na muonekano huo kabisa? Mama, hivi kwa nini haya maisha ni unfair kwa baadhi ya watu? Kwa nini mwanangu? Rafiki yangu Mary mama anahitaji kiasi fulani cha pesa ili aweze kufanyiwa operation. Mama akajikuta akiropoka kuwa operation nyingine tena. Mama, unamaanisha nini kusema operation nyingine? Tuachane na hayo. Ni nini hasa kinachomkwamisha? Mama anahitaji naira 500,000 ili aongeze kwenye pesa aliyokuwa ameikusanya. Kiasi kinachohitajika hospitali ni naira milioni 5. Okay sweetheart, nimekuelewa. Mwisho wa wiki hii nitakutumia hiyo pesa. Angel hakuamini, akamkumbatia mama yake na kumshukuru. Nikukumbushe tu pesa anayoiomba Angel ni kwa ajili ya Egune mdogo wa mpenzi wake Ekene ambaye mama mtu kampenda pia. Siku iliyofuata Sugar Gold akadamkia nyumbani kwa Ekene na kumpa lift ya kumsogeza gereji kwake. Wakiwa njiani, mshangazi ukalipaki gari. Ekene akataka kujua nini shida, mbona umepaki gari? Akadai kuwa hali ya dada yako imenikosesha usingizi kabisa usiku wa jana. Ulisema gharama za matibabu ni kiasi gani? Inagharimu takriban naira milioni 4, lakini nimeshakusanya kiasi fulani cha fedha. Kabla hajamalizia sentensi yake, mshangazi ukamwambia mimi nitalipia gharama zote za matibabu. Ekene akamwambia yani nimeishiwa maneno ya kuzungumza Kinywani mwangu, yani sijui hata niseme nini. Sina cha kukulipa zaidi ya kusema asante. Mungu wa mbinguni atakubariki na atabariki kazi ya mikono yako. Mshangazi ukamwambia, umesema hauna namna ya kunilipa, cha kunilipa unacho, tena ni rahisi sana. Ekene, kama nilivyokuambia, mimi nakupenda, nahitaji uwe wangu. Nachokihitaji ni mimi na wewe tulale kitanda kimoja. Pozi lilimuisha ndugu Ekene baada ya kusikia walale kitanda kimoja. Ekene aliporudi nyumbani akamweleza dada yake kilichomkuta. Egune akamwambia kama yupo tayari kutusaidia unaweza ukamsaidia pia. Nyamaza, unajua jambo analolihitaji haliwezi likafanyika kabisa kwangu mimi. Kaka, najua uliweka agano la kutokutembea na mke wa mtu, lakini tambua huyo ni mjane. Kakaangu, nakuomba ufanye hili kwa ajili yangu. Nakuomba kaka, nimekuwa kipofu kwa zaidi ya miaka 3, miezi 4, wiki 4 na siku 4. Kaka, bado naendelea kuhesabu siku za kiza usoni mwangu. Mchana siutambui, usiku siuelewi. Fanya kwa ajili yangu kaka. Maneno aliyozungumza dada mtu yalimuuma sana Ekene, akajisogeza pembeni kulia ili kupunguza machungu aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake. Akaomba msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu kwa agano aliyokuwa ameliweka kuwa hatotembea na mke wa mtu, kwani kwa sasa hana chaguo, inabidi afanye ili aweze kumsaidia mdogo wake. Aliporudi ndani, mdogo wake akamuomba msamaha kwa kumlazimisha afanye jambo lililo kinyume na agano alilojiwekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Ekene akauliza, ni Mungu yupi unayemzungumzia hapa? Ni Mungu huyo huyo aliyoruhusu ajali iwapate wazazi wetu, au ni Mungu huyo huyo aliyoruhusu mimi nifukuzwe chuo? Mungu yupi unayemzungumzia Egune? Nimeshakwambia nipo tayari na nitafanya. Utanisamee mdogo wangu kwa maamuzi niliyoyachukua. Ekene akakutana na Sugar Gold kichwani mawazo chungu mzima. Sugar Gold akalitambua hilo, kushika simu yake na kutuma muamala kwenye simu ya Ekene. Ekene akapikicha macho vizuri ili aweze kuisoma. Ilikuwa ni 5 milioni naira. Akapiga goti na kusema, Mungu wa mbinguni akubariki. Mshangazi kanyanyuka na kumwambia, kama umefurahi kwa nilichokifanya, naomba uje kitandani unifurahishe pia. Ekene alinyanyuka kama amemwagiwa maji ya baridi. Natamani uhisi ninavyojisikia kwenye moyo wangu. Ekene, sijawahi kupata hisia hizi kwa kipindi kirefu sana. Please Ekene, please. Ekene akajikuta kwenye denda zito la mshangazi. Unaweza ukasema huu mshangazi ulikuwa una kama miaka 6 hivi haujakiona kilungu nyama. Ukachana mpaka vesti ya mwamba shwa. Ni miguno tu humu ndani. Baada ya dakika 90 za kabumbu kusakata, Sugar Gold akawa anatafuta upenyo ili aweze kuchukua shahawa za Ekene. Ukumbuke mali zote wanazozimiliki zinatokana na shahawa za vijana wanaolala nao, kisha wanakwenda kuiba hatima zao kwa kuzitoa kafara mbele ya mizimu ya Akunta. Ekene aliporejea nyumbani akamkuta mpenzi wake Angel amekuja kuwatembelea. Angel akamuuliza, sijawahi hisi harufu ya manukato kwenye mwili wako. Leo hayo manukato umeyatolea wapi? Ekene ni kama aliganda fulani ila akapata njia kutokea kwa kumwambia kuwa yule mweu Alfonsi alinunua manukato ili ampelekee mpenzi wake. Sasa alipulizia kwenye nguo zangu ili aone kama yana harufu nzuri. Angel akaridhishwa na jibu aliyopewa na mpenzi wake. Ehe kaka, unatakiwa mshukuru Angel, ametuongezea naira 500,000 kwa ajili ya operation yangu. Ekene akachuchumaa na kumshukuru mpenzi wake kwa kumpiga tafu la maana. Mungu wa mbinguni atakubariki. Huko upande wa pili kwa Sugar Gold anajiambia kikao kinafuata baada ya masaa 4, na ndani ya huu mwezi nimelala na Ekene peke yake. Sifikiri kuzitoa shahawa zake kafara sababu tayari matatizo yake yanamtosha. Acha nipige simu walau nilale na vijana wawili kabla ya kikao kuanza. Sijui kama namba alizopiga zilipatikana au hazikupatikana. Muda wa kikao ukawadia. Kilingeni ni mwendo wa kulitaja jina la Great Queen Mother Akunta, kwani hiyo ndo miungu ambayo inawafanya watambe mjini. Sugar Stella, weka kafara yako ulioiandaa kwa ajili ya mizimu ya Great Queen Mother Akunta. Sugar Stella mwezi huu ni kama alikuwa amekamia, unaambiwa hawa zilikuwa za kutosha. Kiongozi alipopokea chombo kilichokuwa kimebeba hawa za kutosha, The Great Queen Mother Akunta atakujaza baraka zaidi. Ukawadia muda wa Sugar Phil kutoa kafara aliyokuwa ameikusanya. Huyu yeye alikuwa amebeba ndoo 7, ikimaanisha amelala na vijana 7 tofauti. Zilipopokelewa, kiongozi akamwambia umefanya vizuri sana. Mizimu ya Great Queen Mother Akunta itakujaza mara 2 zaidi ya wengine watakachokipata. Sugar Gold, weka kafara yako hapo. Akaiweka moja tu ile ya Ekene aliyokuwa ameipata. Wajumbe wote wakapigwa na mshangao. Kiongozi akazikataa akidai kuwa zina nguvu kuliko zilizopo. Unataka uangamize kafara za wenzako? Naomba utoke hapa. Toka nje. Sugar Gold akiwa nyumbani kwake akabaki na maswali. Kwa nini kafara yangu ikataliwe? Ekene ana nguvu zipi? Natakiwa kujua Ekene ni nani hasa. Hatimaye siku ikawadia, Egune akapelekwa hospitali kwa ajili ya kufanyiwa operation. Alphonse, Amanda pamoja na Sugar Gold walifika nyumbani kwa Ekene kumsindikiza Ekene pamoja na mdogo wake. Mwezi mmoja baadaye Egune akapona na waliporejea Ekene akamshukuru Sugar Gold kwa tafu aliyowapa. Egune akapiga goti na kushukuru, bila ya wewe mama sidhani kama leo ningeweza kukuona. Sugar Gold ikabidi amnyanyue, jamani mtanishukuru mpaka lini? Kila kunapoitwa leo lazima mnishukuru. Nimefanya hivi kwa sababu mimi pia ni sehemu ya hii familia. Walipomaliza mazungumzo wakaagana, kisha Sugar Gold akaondoka zake. Angel alipopata taarifa za urejeo wa mpenzi wake akaja na bashasha, kumbato pamoja na mabusu yakahusika. Ekene akamwita mdogo wake na kumwambia wifi yako yuko hapa, naomba utoke na kiti kwa ajili ya kukalia. Mdogo mtu alipotoka na kumuona wifi yake akabaki ameamaki. Huyu Wote wawili ikabidi washangaane kwanza. Oh my God, you are so so beautiful. Kumbe huu ndo uzuri ambao macho yangu hayakuona kabla. Muda wote ni kama Angel alikuwa ameingiwa na bumbuazi fulani hivi. Kwa hiyo sasa hivi unaona, Angel hakuamini kile anachokishuhudia, alifurahi sana baada ya wifi yake kupona. Ikabidi aulize imewezekanaje? Ni moja ya mteja wangu aliguswa na hali ya mdogo wangu na akaamua kunisupport. Alphonse pamoja na Amanda nao wakafika kwa ajili ya kumjulia hali Ekene pamoja na mdogo wake. Ilikuwa ni furaha sana baada ya operation kwenda vyema. Mshangazi nao kamuita Ekene Lodge ili uweze kupunguza uzito. Nimekualika hapa sababu nimekumisi sana, ila tambua kuwa nakupenda sana, natamani uwe wa kwangu wa maisha. Mama, haya mahusiano hayawezi kutufanya kuwa wanandoa, vyema tungeachana nayo tu. Kijana, sizungumzii ndoa hapa, najua una girlfriend wako na kama unahitaji kumuoa siwezi kukupinga, naweza kukusapoti hata kwenye hiyo ndoa yako. Nachokihitaji mimi ni huduma yako kama unavyoihudumia gari yangu. Kama utakuwa ni mtu mwenye shukrani kwa yote niliyofanya kwa dada yako, hii ndio njia pekee ya kunipa furaha. Ekene kabla hajajitetea taulo likaanguka. Hapo ni mipinduko tu mzee. Kesho yake Sugar Gold akamtoa mtoko Ekene na kumkutanisha na mashuga mami wenzie. Akamtambulisha Ekene kwa Sugar Philomena pamoja na Sugar Stella. Sugar Stella akadai, yani unanitambulisha vipi kwa my personal mechanic ambaye nilikutambulisha kwake? Ah, ni kweli tena ulifanya jambo la maana kuliko uliowahi kunifanyia kwenye maisha yangu. Stella sijui alikuwa na nini, akanyanyuka na kumuomba Gold wakazungumze pembeni. Gold, ni nini hiki unafanya kwa my personal mechanic? Sijakuelewa bado, unamaanisha nini? Nataka uachane na huyo kijana kuanzia sasa hivi. Wewe kama nani wa kuniamuru mimi kufanya hivyo? Unajua nilipotoka naye huyo kijana? Hebu usinieleze upuuzi wako. Ekene, naomba unyanyuke tuondoke. Ekene, nasema kaa chini. Mimi ndo niliyokutambulisha kwake. Ekene akageuzwa mwanafunzi ghafla, simama kaa, simama kaa. Gold akaona usinitanie, akamkamata mkono na wakaondoka zao. Kilichomponza Sugar Stella ni kuchelewa kumwambia kuwa anampenda. Sasa anahisi wivu kwa shoga yake kutembea na Ekene. Alichoamua kukifanya Sugar Stella ni kujibu mapigo tena kwa mpigo zaidi. Akamwita Ekene Roja akidai kuwa na mazungumzo naye. Ekene alipofika akataka kujua ameitiwa nini. Stella akamwambia nadhani mazingira tu yanaonyesha kuwa nini nataka. Akaanza kuyabinyabinya matiti ili kumshawishi mwana, ila kubwa kuliko akaigusa nyashi yake na kumwambia hii ni kubwa kuliko ya Gold, nataka unipe dog, ndo style ninayopenda zaidi. Ekene naye akajifyatua akili, hilo sio tatizo mama, unataka dog style? Yani nakwambia nikikupa dog style na hapa kwa jina la aliye juu hautakaa kunisahau, utakuwa unaitaka kila leo. Huyu kweli dishi limeyumba. Akaanza kubweka kama mbwa. Wu, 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 wu. Stop, stop. Hicho sio ninachokitaka mimi. Staili gani unayojua wewe? Mama, mimi nina kipaji sana, najua staili zaidi ya moja, naweza nikakupa pigo la nyoka. Wow, hiyo itakuwa nzuri sana, njoo unipee. Hiki anachokifanya Ekene kageuka tena kuwa mwana tai chi. Mshangazi ukawa uelewi ni nini Ekene unafanya. Ukamsogelea na kuishika mashine kisha akalazimisha kisi kutoka kinywani kwa Ekene. Ekene akaiona hii ngoma ngumu, mbio zake zikamkomboa. Kesho yake Ekene akatoka kujivinjari na Sugar Gold wakiwa wanapata maraha yao. Stella kwenye pitapita zake akawaona, akawafuata na kumuuliza Sugar Gold, nimekuonya mara ngapi uwe mbali na huyu kijana? Wakavunga kama vile hawamsikii. Sugar Stella akaipindua meza. Sugar Gold ni kama alitaka kumvagaa hivi, unataka kunipiga? Aya, nipige nipige, acha nikwambie, sitarudia tena kukuonya kuhusu kukaa mbali na huyu kijana. Wanasema kila mbabe na mbabe wake. Mshangazi ukajipooza kifuani kwa Ekene. Kiongozi wa kilinge chao cha kishirikina akawaketisha chini baada ya kupata taarifa zao za wao kugombania mwanaume. Sugar Stella, tatizo ni nini? Queen Mother, mimi ndio nilimtambulisha kwa fundi wangu kutokana na shida aliyokuwa nayo, ila alipomfahamu tu kaamua kuanzisha mahusiano naye na mimi nilikuwa na mpango naye. Sugar Queen Gold, una lipi la kusema? Queen Mother, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru Sugar Stella kunitambulisha kwa huyo kijana anayemzungumzia, lakini toka nilipokutana naye nilihisi kumpenda sana, na siku chache baada ya kufahamiana nilimweleza hisia zangu juu ya kile nilichokuwa nakihisi kwenye moyo wangu, na yeye pia akanieleza changamoto alizokuwa anakabiliana nazo kwenye familia yake, na nilimsaidia pesa kwa ajili ya operation ya mdogo wake. Yote hayo Stella hakuwa anayajua, lakini haukuwa na haki ya kutembea naye. Huna hayo mamlaka ya kunipangia matumizi ya mwili wangu, nampa yule nimtakaye, sio mtakaye wewe. Kiongozi akamwambia inatosha, najionea haya kwa huu upuuzi mnaozungumza hapa. Alichokiamua Sugar Stella kama mbwai iwe mbwai tu. Akamtimbia Sugar Gold nyumbani kwake, akamweleza kuwa nimefika hapa toka saa 11 alfajiri, nataka kujua ni nini ambacho umemweleza Ekene kuhusu mimi. Ni kitu gani huyu kichana niuliza mimi? Acha nivunge, sijasikia ulichokizungumza. Nauliza tena, ni nini ambacho umemweleza Ekene kuhusu mimi? Aise, naomba utoe ili box lako unaloliita gari mbele ya nyumba yangu, na ushukuru tu ni kwa heshima ya Queen Mother wewe kuwa salama mpaka muda huu. Hilo likapita. Sugar Gold akapokea ugeni wa Ekene nyumbani kwake. Baby, toka umefika hapo umekaa kimya na ulisema kuna jambo unataka kunieleza. Nakosa pa kuanzia, ila naomba usinifikirie vibaya pindi nitakapokueleza. Wewe ongea, mimi nipo tayari kupokea.
Kwanza kabisa ni kushukuru kwa wema ulionifanyia, yaani kiukweli na kuona kama Mungu wa pili katika hii dunia. Ila kuna jambo sikuwahi kukwambia kabla. Niliweka agano kwa Mwenyezi Mungu kuto kutembea na mke wa mtu, lakini tangu nimefanya hivyo nahisi kuwa mwili wangu ni mchafu. Ekene, mimi sijaolewa, niliachana na mume wangu. Naomba hapa niliweke sawa na niseme kumradhi. Sehemu ya kwanza nilisema alifiwa na mume wake, ila haikuwa hivyo, ni ametarakiana na mumewe. Mama, mimi nina girlfriend na nahisi vibaya kumsaliti na kuomba, sihitaji kuendelea na hiki tunachokifanya. Nimekuja na nyaraka za mashamba ya familia yetu, naomba ukae nazo na unipe miaka 3 nikutafutie pesa yako. Nikishindwa kurejesha unaweza kuvimiliki au kuviuza ili uweze kurejesha pesa yako. Ekene, pesa niliyokupa nilikupa kwa moyo mmoja na sikusema unirejeshee. Ekene, kwa nini unataka kuniumiza? Tafadhali na kuomba uniache niondoke. Ekene aliporejea nyumbani akampigia simu mpenzi wake ili aje kutubu madhambi aliyoyafanya. Angel alipotaka kujua, Ekene akamketisha chini naye akalipiga goti. Kwa kusitasita sana, Ekene akadai kuwa anaomba msamaha kwa sababu amemsaliti. Ekene akaendelea kwa kusema kuwa hakufanya hivyo kwa mapenzi yake, ila alifanya kwa ajili ya kumsaidia mdogo wake. Ilinibidi nifanye hivyo ili niweze kukamilisha pesa ya operation. Angel hakutaka kusikiliza la muadhini wala la mnadi swala, akabeba mkoba wake na kuondoka. Ekene chozi likiwa linamtoka mdogo mtu, ikabidi amfariji kaka yake. Angel akarudi nyumbani akiwa analia. Bahati nzuri mama naye alikuwa sitting room, akampokea mwanae na kutaka kujua nini hasa kinachomliza. Akampea kwanza maji ili aweze kutuliza kisukari alichokuwa amekipandisha. Kipenzi, hem niambie kimekupata nini? Mama, my boyfriend amefanya nini? Hem niambie. Amenisaliti mama. Nataka unionyeshe huyo kijana nimfundishe somo la maisha. Umemfumania kwa kuona au wambea wamekwambia? Mama ameniambia yeye mwenyewe kuwa amenisaliti. Huyo atakuwa mwanaume haswa. Ghafla chozi likamkata Angel. Mama, unamaanisha nini? Mwanangu, sio kila mwanaume anaweza kufungua kinywa chake kukwambia madhambi aliyoyafanya. Mama akajikuta akimbembeleza mtoto huku akimtetea mkwewe bila hata ya kujua kuwa chanzo cha tatizo ni yeye mwenyewe. Patamu hapo. Kesho yake Angel akatembelewa na rafiki yake Meli na kumweleza kile kilichomkuta juu ya mpenzi wake Ekene. Meli akamwambia kwa karne hii wanaume wa aina yake ni hadimu sana. Huyo kijana anakupenda na anakupenda haswa, sahau kuhusu yaliyopita na umsamehe. Simu ya Angel ikaita na ikakatisha mazungumzo. Kabla hajapokea akasema kuwa mdogo wake ananipigia simu. Sijui nini walizungumza, ila huku nyumbani kwa Ekene mdogo mtu anapiga kwata, ni kushoto kulia, kushoto kulia. Alipomwona Angel akusubiri aingie ndani, akatoka nje na kulipiga goti kwa ajili ya kumwombea msamaha kaka yake. Hukupaswa kumwadhibu vile, sababu hakufanya vile kwa matakwa yake. Alitaka niweze kujisaidia kazi zangu mwenyewe. Angel maneno yakamwingia, chozi likawa linamtoka, akaona mnyanyue mdogo mtu na amkumbatie. Kisha akataka amuone Ekene. Ekene naye kutokana na stresi za mapenzi ikabidi azipooze na kamnyweso. Kwa dakika kadhaa Angel akaganda getini akijiuliza niingie au nisiingie. Rafiki yake Meli akamuhimiza kwamba ingia uende ukazungumze na mpenzi wako. Angel akaisikiliza sauti ya rafiki yake na akaingia kumwamsha Ekene. Ekene kwa wenge la miumbo, baada ya kuitazama sura ya Angel akamkumbatia kwa nguvu. Ekene akauomba msamaha na Angel akakubali kuganga yajayo, kwani yaliyopita si ndwele. Baada ya wiki kupita, ikaandaliwa sherehe ndogo ya kufurahia siku ya kuzaliwa ya Angel. Ekene alikuwa ni mtu mwenye furaha sana kuliko wote ndani ya hii party. Akamwomba rafiki yake Meli amsaidie kumrekebisha wigi lake. Angel alipomgeukia mpenzi wake akalikuta tayari ameshalipiga goti na pete ipo kidoleni kwake. Will you marry me? Wajumbe ndo akabaki kuhimiza say yes. Afanye nini mtoto wa watu na ameshazama penzini? Akadai kuwa yes, pete ikaingia kidoleni kwake. Ilikuwa shangwe sana wakati wanapongezana, mama Angel akafika, Angel akamfuata na kumkumbatia. Ekene pamoja na mdogo wake sura zikaingiwa ubaridi. Yo, huyu ni mama yake. Ehe, Angel akamtambulisha mama yake kwa mchumba wake. Mshangao wao ukamfanya Angel aulize mshawahi kukutana kabla? Mama akaliua soo kwa kudai kuwa ndiyo aliwahi kunitengenezea gari yangu. Ekene naye akapita umo umo, mama akapongeza japo kwa mshangao. Ekene kwa kuwa ni mtu wa Mungu na anaitaka pepo, kesho yake akamuita mpenzi wake ili aweze kumweleza kinagaubaga kuhusiana na mtu aliyemsaidia pesa ya matibabu. Ekene akamweleza mchumba wake Angel kuwa mtu aliyemsaidia pesa ya matibabu ya mdogo wake alikuwa ni mama yake mzazi. Haikumwingia akilini Angel akamwambia, tafadhali naomba usiniambie kuwa ulitanua miguu ya mama yangu. Hawezi kuwa mama yangu. Huyo sio mama yangu. Ekene badala ya kufariji yeye akapigilia msumari kuwa ni mama yako, lakini sikuwa najua kama ni mama yako, naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Angel akalia kwanza kupunguza uchungu, kisha akamuuliza kwa nini umekuwa muwazi sana kwangu? Nafanya hivi kwa sababu nakupenda na sitaki kukupoteza kipenzi changu. Safari hii Angel hakuwa na sababu ya kuweka kinyongo ndani ya kifua chake, akamsamehe na kumbato likahusika. Wajumbe huko nyuma wakatoka na makofi, yani sijui alikuwa amejificha wapi, sijui kusipojulikana. Niliwalika waje ili ukikataa kunisamehe basi wao wanisaidie kuomba msamaha. Angel aliporejea nyumbani, mama mtu akataka azungumze. Alipoketi akamuuliza mama yake, mbona umenyong'onyea hivyo mama, kuna usalama kweli? Mama akamweleza kuna jambo nataka nikwambie kuhusiana na Ekene, na hisi linanitafuna sana ndani kwa ndani. Angel akanyanyuka na kumfuata alipoketi mama yake, akamwambia usijali mama, Ekene amenieleza ukweli wote kuhusu kilichokuwa kinaendelea juu yenu. Mama akajutia makosa yote aliyoyafanya kwa kutembea na mpenzi wa mwanawe bila yeye kujua.
Siku iliyofuata Angel akamleta Ekene kwa mama mkwe wake. Bi mkubwa alipofika na kuketi, Angel akanyanyuka ili awapishe kwa ajili ya mazungumzo. Zilipobaki mtu mbili, bi mkubwa akamweleza Ekene kuwa nilimwomba binti yangu akualike sababu nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe. Nahitaji kujua ni kiasi gani unampenda binti yangu. Mama, nakosa namna nzuri ya kueleza, lakini nipo tayari kufanya chochote kitakachompa furaha binti yako. Unajua Angel ndio binti yangu wa pekee niliye naye tangu nitalakiane na baba yake, na kuanzia sasa ninatoa baraka zote za wewe kumuoa. Ekene akashukuru sana kwa bi mkubwa kukubalia ombi lake. Utamwambia Angel akupeleke ukaonane na baba yake, yeye ndio mwenye maamuzi kwenye kila kitu kuhusiana na binti yake, na mkikubaliana basi mnaweza mkaanza mchakato wa ndoa. Hilo kwa Ekene alikuwa jambo la kusubiri. Akakutana na baba mzazi wa Angel, napo pia wakabaki mtu mbili. Mzee akamuuliza ni kiasi gani unampenda binti yangu. Ekene akarudia kuzungumza maneno yale yale aliyozungumza kwa bi mkubwa kuwa yupo tayari kufanya chochote ili binti yao awe na furaha. Mambo pia alikwenda vizuri, mzee akabariki Ekene kuondoka na jiko. Ekene alipoketi na mpenzi wake akamsifia sana baba mkwe wake kuwa ni mtu poa kama alivyo mama mkwe wake. Ndiyo, ni watu poa sana, sema hawaishi pamoja, japo nafahamu wakipata muda wa kukutana na kuzungumza wanaweza kumaliza magomvi yao. Ekene akadai kuwa analo wazo. Fasta wakaenda nyumbani kwa Sugar Gold. Angel akauliza, una hakika kweli wazo lako litafanya kazi? Wewe subiri waje. Uliposikika mlio wa gari, Ekene akamwambia Angel aende chumbani kwa mama yake ajilaze na ajifanye kuwa ni mgonjwa haswa. Baba mtu alikuwa wa kwanza kufika, akamuuliza Ekene, kimempata nini binti yangu? Ekene hakutaka kuzungumza chochote, akampeleka chumbani alipolala Angel. Baba akauliza, kwa nini hujampeleka hospitali? Mama mtu akafika uso na macho, akakutana na mtalaka wake, akauliza, huyu naye nani kamuita hapa? Swali likamgeukia Ekene, Angel amepatwa na nini? Angel akanyanyuka na kuambia wazazi wake kuwa hakuna kilichonipata, tumefanya hivi ili mmalize tofauti zenu. Ekene na Angel akatoka nje ili waweze kuwapa wazazi nafasi ya kuzungumza. Hapa ndo tunafahamu chanzo cha wawili hawa kutalakiana kilitokana na mzee kutembea na sekretari wake, na sababu kubwa iliyopelekea mzee kufanya hivyo ni kukosa haki yake ya msingi ndani ya nyumba yake, eti sababu ya ubize wa mkewe. Mwisho akayaache aliyopita, kwani si nduele wakaganga yajayo. Nafsi zikakunjuka na kila mmoja akamsamehe mwenzake kwa madhambi aliyokuwa amemfanyia. Vijana nao wakaingia kwa kupiga makofi, kwani walikuwa wanasikilizia kama mpango wao utafaulu. Kesho yake mama mkwe akaenda kuonana na Ekene. Ekene akiwa analifuata gari akakutana na mshikaji wake Mike, sasa hivi amekuwa muuza vyuma chakavu. Akauliza, Mike, kimekusibu nini? Hiki ni nini? Ndugu yangu, ilikuwa ni kama ndoto tu, lakini niliposhtuka nilijikuta napoteza kimoja baada ya kingine. Mwisho wa siku nikajikuta nimefikia hapa nilipo kwa hivi sasa. Ekene akamuomba wakutane gereji kwake ili waweze kuzungumza nini hasa kilichomsibu. Maisha ni kupanda na kushuka, leo unacho kesho hauna. Ekene alipoingia ndani ya gari, mama mkwe akamfungukia yote juu ya chama chao cha kishirikina. Ekene, wewe ndo mtu pekee unayeweza kunisaidia na kuninusuru kwenye hili. Yaani mpaka sasa hivi siwezi kulala na mume wangu, nikilala naye tu atahitaji nitoe kafara shahawa zake, na nisipofanya hivyo naweza nikampoteza. Mama, sasa nitawezaje kukusaidia na mimi sio pasta? Ekene, wewe unazo nguvu ambazo haziwezi kudhurika na watu wabaya. Naomba unisaidie ili kabla hujaoana na binti yangu. Kuna sherehe ambayo imeandaliwa na kiongozi wetu, wewe utakuja kama mgeni mwalikwa na nitakuelekeza nini cha kufanya. Ekene akaomba apewe muda kwa ajili ya kutafakari. Sawa, unapotafakari usisahau hatima yangu ya mume wangu pamoja na rafiki yako Mike ipo mikononi mwako. Ekene akashtuka, kumbe unamjua Mike? Ndiyo, alikuwa sugar boy wa kiongozi wetu. Usiku wa sherehe ukawadia, ilikuwa ni white party. Wakati sebene ilikuwa limekolea gold, akampa ishara fulani hivi Ekene. Ekene alipojikacha kiongozi ni kama kuna jambo fulani hivi akalihisi. Akausogelea mlango na kuingia chumbani. Sugar Gold akahisi kabisa mpango wake umeharibika. Ekene alipokifikia kilinge, kabla hajafanya agizo aliyopewa mdogo wake, akaingia na kupiga kelele nyingi baada ya kuona huu msukule hapa chini. Akamtuliza ili aweze kuendelea na agizo aliyokuwa amepewa na Sugar Gold. Kabla hajakamilisha kile alichokuwa anataka kukifanya, Sugar Queen akaingia. Unataka kufanya nini wewe? Ekene wasiwasi ukamjia. Sugar Queen alipotaka kumshikisha adabu, Ekene akakiwahi chungu na kukipasua chini. Baada ya chungu kuvunjwa, kila mmoja alikuwa na staili yake. Wa kusinzia alisinzia, wa kujikuna huku alijikuna, yani ni vurumai. Angel alichelewa kufika akashindwa kuelewa kimewasibu nini hawa watu. Hazikupita siku, kiongozi wa kilingi akawa ni kichaa, anatembea ndomo zikiwa masikioni, kazishikilia mkononi, yani ni vurumai vurumai. Na huu ndo unakuwa mwisho wa movie yetu inayoitwa Occultic Sugar Mummy. Lipi ambalo umeondoka nalo toka mwanzo wa movie mpaka hapa mwisho wa movie? Imetayarishwa na Wispoti Recaps kwa sauti ya mamlaka ya Jay wa Mipango. Subscribe, like, comment, share. I'm out.